Shiriki ndogo ni mtu kufanya amali fulani kwa vile ambavyo watu wanamtazama ili wamuone. Shiriki hii haiporomoshi matendo yote ya mja yaliyotangulia, bali akishirikisha katika amali fulani, baadaye akafanya amali nyingine akamkusudia Allah, thawabu anapata, kinyume na shiriki kubwa. Lakini shiriki hii inaporomosha ile amali ambayo mtu anaifanya. Ikiwa mtu ataswali akaanza kuswali kwa ajili ya Allah sunna, akamwona mtu fulani yupo nyuma yake, akajua huyu ananitazama mimi, akawa anaswali ibada yake ili amuonyeshe yule aliyekuwa nyuma yake kwamba yeye ni mcha Mungu, anapenda kheri. Hili jambo laitwa adhiya, kujionyesha. Jambo hili linaharibu ile amali unayoifanyia ria. Ile amali ambayo wewe unaifanyia ria inaharibika kwa kule kujionyesha kwako. Na katika upande wa ardhiya kuna maelezo ambayo wanawachuoni wameyatoa. Na katika upande wa ardhiya kuna maelezo ambayo wanawachuoni wameyatoa. Ria inaweza ikaingia mwanzo wa ibada, ria inaweza kaingia katikati ya ibada, na ria inaweza kaja mwisho baada ya ibada. Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi ametolea maelezo mazuri katika upande huu, akasema ikiwa ria imeingia katika mwanzo wa ibada, yani unasimama wataka kuswali, wasimama wataka kutoa sadaka, alafu lengo lako wewe wakuone watu kwamba huyu bwana mcha Mungu mashallah. Ikiwa ibada yako hii asili yake ni kujionyesha, ibada hii haikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada yoyote ile, sawa sawa ibada hiyo iwe inaungika au haiungiki, kwa maana kwamba mtu ikawa asili ya ibada yake ni kujionyesha, magharibi anakwenda msikitini, lakini lengo watu wa nyumbani kwake na mzani wamuone kwamba ni mtu wa swala. Ikiwa asili ni kujionyesha, ibada yake yote haikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huenda ria ikaingia katikati ya ibada, ashaanza kuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akasikia huko nje kuna mtu anazungumza, anajua huyu fulani, acha nichelewe chelewe kuswali ili akiingia aone kwamba mimi ni mtu wa sunna, ibada za sunna hizi huwa siachi. Wanasema wanawachuoni, ikiwa ria inaingia katikati ya ibada kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, ikiwa ataamua kuiondosha haraka na akaamua asiipatilize, basi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala ibada hii itakubaliwa. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni nazghu min shaitani, akapambana nayo. Kwa maana ameingia kuswali akasema, kumbe nyumba kuna fulani, hebu subiri ni rukuu rakaa ndefu ili anione. Bali akaona hili iweje kati anayelipa mimi ni Allah subhanahu wa ta'ala, na swali kwa lengo la kumridhisha Allah. Wanasema ibada yake hii inakubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa atalazimiana nayo ile nia akawa anakwenda nayo, hapa pia kuna mambo mawili. Ikiwa ibada inaungika, kwa maana haiwezi kumtegemea, yani haiwezi kaachana ya cha kwanza na cha mwisho, basi ibada yote inaharibika. Mfano, ibada ya swala inaungika, hauwezi ukaswali rakaa tatu za magharibi ukasema ile ya mwanzo kwa ajili ya fulani, alafu hizi mbili kwa ajili ya Allah. Kwa maana ibada ya swala ikiwa mwanzo wake ni kwa ajili ya Allah, lazima mpaka mwisho iwe kwa ajili ya Allah. Hata kama itakuwa tahiyatu yako wewe ndiyo unajionyesha kwamba ya tahiyatu sasa nataka wanione, basi ibada yako yote inaharibika, kwa sababu ibada hii inaungana, haitengani kwamba hapa sasa ulipofikia hapa utapata ujira wake, alafu hii hapa ndio utanyimwa. La. Lakini ikiwa ibada haiungiki, mfano kutoa sadaka, yani mtu amfukoni na shilingi 3000, 1000 moja, pakazungumzwa jambo la dini, akaona kweli tupata thawabu hapa, akatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akakaa chini, anakaa akaona kumbe fulani yupo, subiri nionyeshe kwamba hela ninayo na mimi natoa. Akatoa 1000 nyingine kwa ajili ya kujionyesha. Wanasema ile ya kwanza thawabu ipo, ya pili haina thawabu. Kwa nini? Kwa sababu hii baada ya kutoa alivyotoa hakujaungika hapa. Kwa hiyo ya 1000 yote inaondoka, ya pili, ya kwanza ndio na ajiri mbele ya Allah. Akaamka mara tatu akasema kwa ajili ya Allah hii, akatoa, atapata 1000 ya kwanza na ya mwisho. Kwa hiyo ikiwa ibada imeingiliwa na ria katikati, alafu ibada hiyo inaungana kama vile sala, ibada hiyo inaharibika.
Kama mtu atalazimiana na ile ria yake kwamba anaendelea nayo, haitoi wala hapambani nayo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa mitihani ambayo katupatia waumini ni yasiru riya, ile ria nyepesi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tutaona akafunza dua. Unapoona kuna hali inakuja kama kuna kijiria kinaingia katika nafsi yako, kuna namna ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kuondoshee hiyo ria. Lakini pia ria inaweza kaingia mwisho wa ibada. Ushafanya kwa ajili ya Allah, ushamaliza, umekaa panazungumzwa mambo, inakuingia katika nafsi yako, utangaze ile ibada yako uliyoifanya. Wanawachuoni rahmatullahi alayhi wanasema ibada hii ikiwa ushaimaliza na watangaza, haikuwa lengo lako asili kwamba naswali qiyamul laili leo ili kesho nikawasimulie watu mtaani, sio lengo lako. Ukaamka usiku ukasimama kwa ajili ya Allah, lakini mmekaa kama mnazungumza mambo ya kidini, pakazungumzwa mada ya kuzungumza watu kuswali usiku, ikaingia katika nafsi yako, acha niwaonyeshe kwamba jana mimi niliswali, jana mimi niliamka usiku nikaswali. Wanasema wanawachuoni, hii haiathiri ibada yako, kwa sababu umeianza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na haukuwa na malengo ya kujionyesha baadaye, na ukaimaliza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili halidhuru, isipokuwa haipendezi kwa mtu kusimulia yale ya kheri ambayo ameyafanya. Ila ikiwa huku mwisho unapojionyesha pakaambatana na kuudhi, yani matangazo yako ambayo unayatoa kama vile sasa ni matangazo, watangazia watu wakujue, kila mtu ndani, usiku tunaswali sisi bwana, au pia paka hapana maudhi ndani yake, kwa maana pengine ulimsaidia mtu kitu kwa ajili ya Allah, alafu baadaye kwa ile sadaka uliyoitoa unamuudhi, aidha kumtangaza kwa watu, wewe umeona ile nguo aliyovaa, ile kanzu nimempa mimi, watangazia watu hivyo kabisa, bali akisikia mwenyewe kwa hili anaudhika, mbona ananifedhesha huyu. Ikiwa ni hivyo, wanawachuoni wanasema hii ibada inabatilika kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi ambao mmeamini msiharibu sadaka zenu mkazibatilisha kwa matangazo na maudhi. Kisha Allah akafananisha mtu ambaye anatoa sadaka alafu anamtangaza mwenzake kwa yale ambayo amemsaidia nayo, au ikawa yeye anamuudhi, yani anampa sadaka lakini baadaye anamsimanga, maskini wewe, kitaka nyingine njoo, maskini maskini tu wewe. Ikawa anafanya hivi, anasema kalladhi yunfiqu malahu riaa nnas, ni kama yule ambaye anatoa mali yake kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Haya ni maelezo mafupi ambayo nimeamua kuyaeleza kuhusiana na upande wa arziya. Sasa nasema wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah aliyekuwa mtukuka, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan, basi yoyote ambaye ataraji kukutana na Mola wake afanye matendo yaliyokuwa mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na wala asishirikishe katika ibada za Mola wake na yoyote. Kwa maana mtu anafanya lillahi.